Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Kwa hiyo mimi nazungumza unanyanyuka, sio? Ehe. Binti, kilichokuleta hapa ni nini? Naongea na wewe. Ni kitu gani ambacho wewe ulikisahau huko, ukashindwa labda kunitafuta huko mtaani kwamba umekisahau kwa mjomba wangu, umekuja hapa nyumbani kukifuata? Nakuuliza, naongea na wewe. Umefuata nini hapa? Haya. Mimi nina roho mbaya we binti. Mimi nina roho mbaya. Naomba utoke hapa.
Chacha.
Wewe nyamaza. Nitakupiga makofi sasa hivi. Haya, naomba uondoke. Nasema naomba uondoke. Naomba uondoke.
Siondoki Kamugisha. Nimesema hivi, siondoki hapa. Nikwambie kitu Kamugisha. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyompenda huyu? Unajua jinsi gani upendo wangu ulivyo kwa Chandim? Hivi kwa nini uheshimu hisia za watu wewe? Nisikilize nikwambie. Nakuheshimu Kamugisha. Nimemfuata mpenzi wangu hapa, sija kufuata wewe. Na siondoki hapa bila Chandim wangu. Kitu ambacho ukijui. Nisipokufa mimi leo, basi utakufa wewe. Sitoki hapa bila Chandim wangu. Sitoki hapa bila Chandim wangu. Chandim ni bora kuliko mtu yoyote katika maisha yangu. Kwa nini unataka kuzikatisha hisia zangu? Kamugisha, nakuheshimu sana. Tafadhali. Naomba uelewe hisia zangu. Siwezi nikatoka hapa bila Chandim. Siondoki hapa. Mimi siondoki.
Shangazi. Shikamoo anti.
Kama shikamoo mali peleke sokoni.
Anti.
Yaani ni watoto sijui ni watoto aina gani. Hivi nyewe kushindwa kuwa na shukrani na sisi? Kujitahidi kwetu tulikojitahidi mimi na kaka yangu Samofi. Tumewasimamia mirathi yenu yote, mumepata vizuri tu. Pesa zenu zote tumewaingizia benki. Hatuna hata chenu. Hatujawadhulumu hata suni. Nyinyi kutufanyia hivi sisi? Mnashindwa hata kuja kutusalimia au mimi kuja nyumbani kwangu kuja kuniona mimi mwanamke mwenzenu. Nyinyi watoto ni watu aina gani nyinyi?
Shangazi.
Kiangazi masika. Nimepata shida mimi, nimeumia, kaka yangu ameenda, wifi yangu ameenda. Basi tubaki na watoto watu japo atiristi, watuliwaze. Lakini mnatuona sisi kama takataka.
Shangazi, usifikie huko.
Hapana kwa kweli. Malaika. Alafu ninachoshangazwa kwamba wewe ni mkubwa kuliko Mwafoo, lakini unashindwa hata kumuongoza mdogo wako Malaika.
Shangazi Salha, niko chini ya miguu yako. Kweli mimi nimekiri shangazi, nimekosa. Nakiri kweli ninakosa mimi, mpaka mdogo wangu anakosa, lakini nilikuwa nakuomba shangazi, uandae basi japo hata kikao wewe na baba Samofi. Niko chini ya miguu yako shangazi, nakuomba. Nakuomba shangazi.
Yaani hivyo unavyoona wewe ndugu yangu, nikwambia tu ule ukweli. Ni bora ya mimi au aheri ya mimi kuliko huyo kakaangu Samofi. Mumemkera zaidi ya kumkera Malaika. Yaani unashindwa kumshika mdogo wako ukamuelekeza. Umri uliokuwa na wewe sawa ni wadogo, lakini kwa umri uliokuwa na wewe Malaika si mdogo wa kushindwa kumuelekeza mdogo wako mkaja nyumbani. Aya, mimi leo hii ni mtoto wa kike, ni mwanamke mwenzenu sawa. Yule kakaangu Samofi mnamfanya nini? Unaniomba mimi msamaha, sikatai. Nitasema sawa nimeridhika. Yule Samofi kakaangu tunamweka wapi? Hebu kuweni jamani, yaani kuweni na fikra Malaika.
Shangazi, nimekuelewa. Ndio maana nakuomba uandae kikao shangazi, niko chini ya miguu yako. Ndio maana nimeamua Kusimamisha hapa shangazi ili tuongee. Bado nina upendo kwenu. Nawapenda wewe na pamoja na baba.
Una upendo.
Ndiyo shangazi.
Una upendo.
Ndiyo shangazi.
Malaika ni mtu wa ajabu sana mwanangu. Sasa sikiliza. Mimi nitaenda kuongea na kakangu Samofi. Akikubali hili swala nitawafikishia. Tutaweka hicho kikao na tutaliongea hili. Ila Malaika mwanangu, mamako hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo kabisa mamako mwanangu.
Shangazi Salha, nakuomba. Nakuomba shangazi. Unajua ndo tegemezi. Sema tu mishe mishe tu harakati tu za kutafuta maisha shangazi yangu. Kweli.
Embu mimi usije ukanichota mimi nikaa kama nyinyi sawa, ila mimi nimekuelewa. Na nitalifikisha hili swala kwa kakaangu.
Asante shangazi.
Na nichekea mimi unauza meno hapa.
Bosi, unataka nikupigie story leo?
Nataka story nzuri itakayonifurahisha.
Basi nitakupigia story ya bustani ya Eden.
Wow.
Kwa sababu hapo zamani kuna maandiko ambayo yalitokea. Kuna mtu aliumbwa anaitwa Adamu. Yule Adamu alishushwa kwenye bustani ya Edeni. Kwenye ile bustani ya Edeni, lakini Mungu akaona akiwa peke yake haitaleta twiga. Ndipo akamshushia viumbe wengine wakiwemo mbuzi, kondoo, ng'ombe pamoja na bata. Lakini hivyo vyote alivyovifanya Mwenyezi Mungu hakuona kama atalizika Adamu.
Nakusikiliza. Hata kwa ilivyofika hapa hakuna chochote ambacho unakizungumza. Kuwa huru, kuwa na amani, zungumza kile ambacho umekileta.
Kwa upande wangu sio kitu rahisi sana kuongea, lakini itanibidi niongee mjomba. Kiufupi nafahamu fika maisha yenu mnayoishi hapa nyumbani. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Aufahamu background ya maisha yangu huko nyuma. Mimi ni mtoto yatima kwa upande wa baba na mama pia. Lakini kabla ya wazazi wetu kufariki walituachia mirathi. Kuna ulisi walituachia. Tuna nyumba ya ulisi pale nyumbani na tuna pesa ambazo ziko benki. Mimi nina pesa zangu na dada yangu pia ana pesa zake. Kitu ambacho nimekuja kukuomba hapa mjomba, nimekuja kukuomba ridhaa uwe mshenga. Kiufupi mimi najiona ni mke wa Chandim.
Una maana gani labda?
Namaanisha mimi najiona ni mke halali wa Chandim. Nimzalie, anioe na tufanye maisha. Kwa upande wa maisha yenu mjomba, naona kabisa mna ugumu wa maisha. Lakini vile vile kama nilivyozungumza, mimi nina pesa za ulisi ambazo ziko benki na tuna nyumba ya ulisi pia. Mimi nitakupatia hizo pesa za ulisi, uende ukatoe mahali nyumbani kwetu na ufanye taratibu zote za ndoa, ili mimi nimchukue Chandim wangu na hayo ya kwangu. Na cha kuongezea tu hapo mjomba, baada ya kuoana mimi na Chandim, sintoruhusu Chandim akae hapa. Nitamchukua Chandim na kwenda kuishi naye nyumbani. Kwa kuwa nyumbani tuna nyumba ya urithi. Dada yangu ana vyumba vyake na mimi nina vyumba vangu. So itakuwa vizuri sana nikamchukua Chandim twende tukaishi wote nyumbani. Ombi langu mjomba, naomba tu ukubali na ulizie kwenda kutoa posa nyumbani. Taratibu za pesa za mahari na kila kitu mimi nitashughulikia.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja mkwe. Kinachonichekesha hapa ni kwamba nimeshangaa sana kwanza juu ya maneno yako na binafsi yamenigusa, kwa sababu kitu ambacho kinanishangaza kwamba ni aina ya wanawake kama wewe. Sikujua kama kuna wanawake bado wapo duniani wa design yako, kwamba mtu anakuwa na mtu wanaridhiana, wanapendana mpaka inafikia hatua kwamba masuala ya mahali, kuoana. Kiukweli maneno yako yamenigusa.
Baada ya kuona Mungu Adamu yuko mpweke kwenye ndani ya bustani ya Eden, akaona amshushie Hawa kupitia ubavu wake wa kushoto wa Adamu. Unanielewa bosi?
Kuelewa vizuri.
Hapo ndipo mapenzi yalipoanza usaliti pamoja na vitu ambavyo havieleweki mpaka sasa imefikia hatua